Sisi hapa sisi tutagunduaje? Msimamo wangu mimi uko pale pale, hachanjwi mtu hapa. Sasa wameamua kususpend. Wengine wanasema ziko contaminated, wengine wanasema zina iron particles, zina vyuma ndani yake. Wa Japan kiteknolojia wako juu, wamegundua kwamba kuna kitu. Sisi kiteknolojia tuko mahala petu. Sijui kama tutagundua au tutagundua, lakini wale wamegundua pana, wamesuspend wachunguze kwanza. Wanasema lakini kitu hiki ni zaidi ya chanjo. Ukiniona mimi napiga kelele, napiga kelele, uelewe napigia kelele kitu. Hasa kwa washirika wangu. Mimi siwezi kuwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu ni waache watu eti watu wapigwe chanjo, baadaye watu waumie. Alafu watu wale mimi nimekuwa nao ndani ya miaka 25. Nimekuwa hapo unapopaona hapa for 25 years. Niko na watu zaidi ya milioni 2.9 milioni. Ni waache eti wapigwe chanjo bila kuwaonya? Hapana. Lazima niwaonye watu wangu. Lazima niwaonye watu wangu. Chanjo ni hiari. Chanjo ni hiari. Anayependa nenda, ila sisi hatuchanjwi. Na anayechanjwa asimchukie asiyechanjwa, na asiyechanjwa asimchukie anayechanjwa. Sisi ni taifa lote la pamoja, kila mtu achague cha kwake. Lakini ikumbukwe kwamba alikuwepo mtumishi wa Mungu aliitwa Askofu Gwajima, alitoa maonyo yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu, akaambia msichanje na ukachanjwa. Sasa hivi nimeanza kupata message za waliochanjwa. Nimeanza kupata sasa hivi message za waliochanjwa. Sikwambii zinasemaje, lakini nimeona niwe na ujumbe na wao. Kama ulichanjwa na unaona sasa hivi una matatizo, njoo kwa Bwana, njoo kwa Mungu, tumuombe Mungu rehema kwa ajili yako. Haukujua, haukusikia. Let me tell you something. God is not Christian. God is not Muslim. God is not Hindu. God is not Christian. God is God. He is God of everybody. Ni Mungu wa kila mtu. Na anawapenda watu wote. Hana dhehebu, hana dini. Madhehebu yalimkuta, madhehebu yatamwacha. Dini zilimkuta, dini zitamwacha. Elimu ilimkuta, elimu itamwacha. Mungu ni Mungu. Kwa mimi ndugu zangu, siku tatu zilizopita BBC walitangaza, hata ukiingia kwenye mtandao angalia Reuters. Reuters ni shirika la utangazaji maarufu, limesema Wajapani wamegundua chanjo milioni zina particles ndani. Na wamesitisha waanze kuchanganua kwanza. Ni Wajapani. Wajapani. Sisi Wasukuma, sisi Wajita, sisi Wahaya, sisi Wanyakyusa, sisi Wandendeule, sisi Wamakua, sisi Waha. Halafu Gwajima mkorofi. Mimi ni jasusi la mbinguni. Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Mimi niko tayari. Niko tayari kwa lolote. Isipokuwa jambo moja tu, sifi. Haya mambo mengine yote niko tayari. Wala sina wasiwasi. Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Bwana uletao wokovu. Naonea haya ikiwa, rudia nasema ikiwa, sema ikiwa ikaja kutokea miaka mitatu minne Watu wakapata madhara na mimi nilikuwepo. Mbele za Mungu ataniuliza, kwa nini hukuchukua hatua? Na mimi jibu langu, niliogopa watu. Ataniuliza, haukusoma? Imeandikwa usimwogopee auaye mwili peke yake, bali waogopeni wenye uwezo wa kuua mwili pamoja na roho. Akiniuliza, sikukupa roho ya utumwa iletayo hofu, lakini nilikupa roho ya wana. God has not given us the spirit of fear, but of power. We will not be shaken. We will not be intimidated. We will not be afraid. We will not be afraid, I say. Ninaamuru mtu yoyote mahala popote ambaye una complication kwa sababu ama ulichanjwa popote pale, ninaamuru kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Natuma nguvu ya kuamka kwako kwa jina la Yesu. Navunja vipande vipande kazi za shetani ndani ya mwili wako. Pokea afya kwa jina la Yesu. Twende kidogo, nataka kumaliza sasa. Kwa hiyo mifumo ya dunia kwenye mataifa makubwa makubwa imetengenezwa ili ilete matukio yatakayofanya mataifa yao yapande na mataifa mengine yashuke. Kila jambo unaloliona, uwe ni ukimwi, iwe ni Ebola, iwe ni SARS, iwe ni vita mahali, iwe ni nchi kuporomoka, ni mambo yametengenezwa kwa ajili ya uzuri wa mataifa makubwa. Mataifa makubwa yana mipango ya miaka 100, miaka 200. Ili yaweze kuendelea kuwa kwenye hadhi yake, lazima yanakuwa na mipango, mataifa yaporomoke, yenyewe yaendelee kushikilia status yake. Bahati mbaya mataifa ya Kiafrika huwa tunaangukia kwenye kuwa waathirika. Waathirika wa agenda za kutoka magharibi. Magharibi inakuwa na agenda yake. Kuna mshirika wa magharibi anaitwa Mwingereza, ambaye karibu kila kitu kinatokea pale. Wanakuwa na agenda zao zinapikwa, zinasukwa na mashirika yao ya mifumo yao inasuka mambo. Lakini shetani yuko ndani ya mifumo. Alafu unaona kitu kinaanza polepole tu. Mimi sikuwahi kuwaza. I always thought kwamba dunia ni kitu imara. Nikagundua dunia ni vulnerable. Kumbe dunia imeshikiliwa na watu wachache tu. Na wala kinachoangusha dunia sio serikali moja. Ni watu wenye nguvu kwenye mifumo ya dunia. Watu wenye nguvu kwenye mifumo ya habari. Wewe usifikiri anayetuangusha ni Marekani au Uingereza. Ni watu binafsi. Unamwona Google yuko pale. Unamwona WhatsApp yuko pale. Instagram yuko pale. Amazon yuko pale. Shirika la Afya Duniani liko pale. Wazito wako pale. Wenye pesa wako pale. Kina nani wako pale. Kina John Soro wako pale. Yaani ni binadamu kadha wa kadha wenye agenda zao, ambao wanasema sasa tuteke dunia. Wanaanza agenda zao, hey, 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 hiyo hiyo inakuja, hiyo hiyo itakuja ya pili, itakuja lete ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10. Na laiti wangesikia maneno yangu. Hamjachelewa. Hamjachelewa, mngesikia maneno yangu. Lengo la dunia ni kwamba objective ni kuchanjwa. Yaani malengo ya vyote vinavyoiwa ni kuchanjwa. Na kuchanjwa sio kuchanjwa upone. Kuchanjwa ili uwekewe vitu vitakavyokufanya udhibitike. Control. It's not a vaccine eti upone. Upo amna. Naongea duniani, mtu namshangaa unanirukia mimi wakati gani naongea duniani. Come on. Ndio maana nikasema unawauliza, nikichanjwa sitavaa barakoa. Vaa. Nikichanjwa sitaambukizwa. Utaambukizwa. Nikichanja sitaambukiza. Utaambukiza. Nikichanjwa ikija wimbi ingine sitapigwa. Utapigwa. Chanjo ya nini sasa? Unamuuliza sasa chanjo ya nini kama na mimi napigwa kama wanavyopigwa? Maana yake chanjo ina kazi nyingine.
Ambayo ndio hiyo hiyo mimi ndio inanipa maswali sasa kwamba je, tumeshawahi kuwaza hivyo kwamba hivi unachanjwa afu bado unavaa barakoa, unachanjwa bado unaambukizwa, unachanja bado unaambukiza, unachanjwa bado likija wimbi lingine na kupiga na hii chanjo inakukinga na aina mojawapo ya virus. Variant mwingine akija, yani unachanjwa mmoja unamshinda, akija wako wengi, sasa zitakuwa ngapi? Naambia utachanjwa booster, akija mwingine booster ya tatu, booster ya nne. Hey! Kaka, lakini wewe hujui, sio tatizo la Tanzania, ni kule ilikotokea. Wala usimlaumu rais wa Tanzania, sio kule ilikotokea, imesukwa. Wale wenye mamlaka za kifedha, wenye kwenye mfumo wa uchumi, kwenye mfumo wa insurance, kwenye mfumo wa fedha, kwenye mfumo wa benki, kwenye mfumo, wamesuka watu kule ndani, huwezi kupenya. Kwa mataifa yanakuwa yanadondokea pale tu, yanadondokea pale tu, yanadondokea pale tu. Hakuna taifa ambalo limeamua kuchukua msimamo tofauti. Mkichukua msimamo tofauti, mtateswa na wazungu kwa muda tu, kwa muda tu. Mkiamua kuchukua msimamo mkasema tunachukua msimamo dume, sasa tutasafirije? Wanaosafiri chanjweni mwende, hatuwakatazi. Mimi nitakwenda Dubai, chanjwa uende. Kwanza mpaka sasa hivi hakuna nchi ambayo wanasema huwezi kwenda kabla hujachanjwa. Ni uvumi tu. Nchi zote unakwenda. Hakuna nchi ambayo imesema usipochanjwa huji. Marekani hawajachanjwa wengi tu. Tusijitie hofu. Tuwe makini, tuangalie itakuwaje baadaye kama ikiwa na matatizo. Itakuwaje? Unasikia eh? Jumanne hii mimi nitakuwa na mahojiano. Sikiliza vizuri. Nataka kupanua ufahamu. Yule aliyekuwa mkurugenzi wa Pfizer, iye Pfizer chanjo, rafiki yangu. Na yule aliyegundua hiyo mRNA technology, rafiki yangu. Unanielewa eh? Mimi nakwambia najua kuna vitu siwezi kuongea kwenye public. Nimeamua Jumanne hii tutakuwa na Zoom meeting na wao. Aliyegundua hii chanjo yenyewe pamoja na huyu mkurugenzi mkuu wa Pfizer, tutakuwa na Zoom meeting. Nitakupa link kama ukitaka naye uingie. Tuongee, tuwahoji. Unanielewa eh? Nitatoa linki kwenye Instagram yangu. Nitatoa linki, ukifika muda ule ukiwa na Zoom unagonga pale, tunaungana wote. Hata kama tukiwa 200 au 300, na mtu yote anayebisha na wewe njoo hapa ukutane na manguli wenzako sasa. Unaelewa eh? Na wewe utoe data zako. Tunajadili sio kwa lengo la kupinga, tunajadili kwa lengo la kuimprove. Umesikia eh? Na hakuna kujificha kusema kwamba waacheni wajadili, wakija hapa tutawashughulikia. Hashughulikiwi mtu hapa. Mimi nina conviction ndani yangu. I have a deeper conviction. Something is wrong somewhere on the global. Kuna kitu hakiko sawa mahali fulani. Kuna kitu hakiko sawa. Kwa sababu unapoangalia literature zote, yani literature zote zinaongea survival rate ni almost 90, ni 89%, yani survival rate. Yani ule uwezo wa kusurvive bila chochote ni almost 89%. Kwa watu wenye age ya kuanzia miaka 55 kushuka chini, survival rate ni kubwa sana. Sasa kijiuliza mifumo ya ulimwengu ina kitu chao. Sikiliza vizuri. Hii sio mambo ya Tanzania. Mifumo ya dunia inataka kushusha mataifa.